Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Sikia, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, enendeni mkatumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni wakina nani watakaokwenda? Hapo Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wake wetu na binti zetu na wazee wetu na kondoo zetu, kwa kuwa inatupasa kufanyia Bwana sikukuu.
Wito wa nyakati zote, wako wapi washindi wa Bwana, wale wanaomtafuta kwa moyo mkuu, ili nasi tuungane nao kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo mawinguni? Kamwe hatutachoka kumtumikia Bwana Mungu wetu wa majeshi wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho.
Hakika Mungu wetu ni wa upendo na rehema. Hakika Mungu wetu ni wa upendo na rehema.
Kwa kumtoa mwana wa pekee
awe mkombozi wetu.
Ni shangwe kubwa na furaha kwa siku ya leo
kwa kumsafisha katibu wetu mkuu, Mheshimiwa Abraham Kilewa.
Ni shangwe kubwa na furaha kwa siku ya leo
kwa kumsafisha katibu wetu mkuu, Mheshimiwa Abraham Kilewa.
Ujumbe kwako katibu mkuu anaingizwa kazini leo, Mheshimiwa Robert Kitundu.
Uwatumikie watu wa Mungu, umeaminiwa na kanisa letu.
Ujumbe kwako katibu mkuu anaingizwa kazini leo, Mheshimiwa Robert Kitundu.
Uwatumikie watu wa Mungu, umeaminiwa na kanisa letu.
Wajibu wako usimamie ukweli na haki ili Mungu wetu akubariki.
Sikia, tunao furaha leo kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hivyo inaonyesha ya kuwa uongozi wa kanisa letu walivyokuwa na ushirikiano na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukimtumikia Bwana kwa roho na kweli na kushika neno lake, mwishoni